Tunaona sasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaamrisha waandikishaji wapiga kura wawafuate watu majumbani bila hata mawakala wa vyama, tofauti kabisa na maelekezo ya kikatiba. Tunaona wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanalazimisha watu kufunga biashara na kufunga ofisi zao wakajiandikishe. Watambue wanaweza wakawaandikisha wananchi kwa nguvu, lakini siku ya kupiga kura hawatalazimisha wananchi wakapige kura kwa nguvu. Sasa yako mambo kadhaa ambayo yamekuwa yanaendelea. Rais atambue kwamba amezuia kazi ya siasa kwa miaka 4 almost, mitatu na nusu kwenda miaka 4. Kujiandikisha na kupiga kura ni majumuisho ya process ya michakato ya kisiasa iliyoendelea kwa miaka 4 5 iliyopita. Sasa wewe unazuia kazi za siasa kwa miaka 4. Alafu leo unawaambia Tanzania mjiandikishe mpige kura. Tumpigie kura nani ambaye ametufikia kwa miaka hii 4? Tumpigie kura yupi ambaye tumeweza kumpambanua na kumtofautisha na mwenzake? Miaka 4 Chama cha Mapinduzi pekee ndio kinachofanya siasa katika nchi hii. Kama kina wanachama hawa wanaoringa wanao, kwa nini wanachama wao hawaendi kujiandikisha kupiga kura? Unapoharamisha kazi za siasa kwa miaka 4 katika nchi, unaiparalyze nchi. Una paralyze the future of the country. Na ndugu waandishi wa habari, uchaguzi wa serikali za mitaa tunauona kama jambo jepesi, lakini hawa ndio watu wanaosimamia maisha ya kila siku ya wananchi. Hawa ni watu ambao wanasimamia huduma mbalimbali zipatikane kuunganisha jamii. Hawa ndio watu wanaoishi na wananchi. Ikulu za wananchi ziko kwenye serikali za mitaa. Unapoanza kuparalyze system za katika jamii, unaleta mfarakano mkubwa, unajenga chuki na unajikuta unapata viongozi ambao hawana legitimacy, hawana uhalali wa kuwaongoza wananchi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa hiyo athari kubwa za kinachoendelea leo sio kujiandikisha. Athari kubwa ni kwamba Watanzania wote wa vyama vyote, wa makabila yote, wa maeneo yote wataathirika sana kwa namna ya viongozi watakaowapata katika uchaguzi unaofanyika hiyo tarehe 24 mwezi wa 11.